Wanawake hawa ni watumishi wa shaitan. Na hii ni sehemu ya pili ya khutba yetu ya Ijumaa iliyopita, khutba iliyokuwa ikisema kusherehekea talaka ni kufuru, na leo tunasema wanawake hawa ni watumishi wa shaitan. Ni wepi hao sasa, na kwa dalili zipi zinazothibitisha ya kuwa wanawake hawa ni watumishi wa shaitan? Wanawake ambao ni watumishi wa shaitan ni wale ambao wasioitaka ndoa, ni wale ambao kazi yao kubwa, tabia yao kubwa ni kudai talaka mara kwa mara. Mwanamke yeyote ambaye kazi yake kubwa, tabia yake, desturi yake, jambo si jambo, niache, nipe karatasi yangu, nipe talaka yangu, nirudishe kwetu. Kila mwanamke ambaye anapenda kuvunja nyumba yake, kila mwanamke ambaye anapenda kuvunja ndoa yake, kila mwanamke ambaye anayependelea usingo madha, huyo ni mtumishi wa shaitan, kwa sababu anafanya moja ya kazi za shaitan. Zama tulizo nazo na wanawake tulio nao hawana hofu hata chembe, hawana haya wala aibu. Wakiwa hawajaolewa, mabachelati wanatamani sana kuolewa, na hata wakati mwingine wanasumbua mashekhe, shekhe, nisaidie dua ya kuolewa, natamani sitara. Wakishaingia ndani ya ndoa wanatamani tena kutoka nje ya ndoa na kuivunja ndoa yao. Wanawake wa zama hizi hata hawaeleweki wanachokitaka. Wanaitaka ndoa, wakati huo huo Allah akiwajalia kuingia ndani ya ndoa, wanataka tena ndoa zao zivunjike, watoke nje ya ndoa. Wanawake wanaokaa mstari wa mbele kupenda kudai dai talaka mara kwa mara, wanawake wanaopenda kujivua katika ndoa zao, kujitoa katika ndoa zao na kupendelea kila jambo wao ni talaka tu. Hao wanafanya kazi ya shaitan. Dalili sasa, tega masikio ili upate kusikia mtukufu wa daraja, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad, mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, msomi nambari moja duniani, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni anavyotufahamisha Majukumu makuu ya shaitan, kazi kuu ya shaitan, mambo ambayo shaitan baba lao Iblis anayapendelea mno na kuyafurahia. Twende katika Sahihu Muslim hadithi nambari 5023 ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, inna iblisa yadau arshahu ala alma. Iblis ambaye ana umri mkubwa sana, alikuwepo kabla ya hata kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam, na bado yupo hata baada ya kuondoka baba yetu Adam alayhi salam. Baba yetu Adam aliishi zaidi ya miaka 1000 na amefariki miaka mingi mno, lakini baba lao Iblisi bado linadai, na bila shaka atakuwa mzee sana. Na Bwana Mtume anasema sasa hivi amerelax, amejenga arshi yake juu ya maji. Katika Musnad ya al-Imamu Ahmad, amejenga arshi yake juu ya bahari. Iblis hivi sasa anaishi baharini, wala hana majukumu makubwa kama zamani. Bwana Mtume anasema inna iblisa yadau arshahu ala alma, hakika ya Iblis ameweka arshi yake juu ya maji. Thumma yab'athu sarayah, kazi yake anatuma vijana wake, makomando wake, maaskari wake, kwa minajili ya kutupotosha, kutuweka mbali na Mola wetu, kutusababishia kufanya madhambi maovu na machafu kwa ujumla. Faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitna. Bwana Mtume anasema katika maaskari wake ambao atampandisha cheo mara kwa mara na kumwongezea nyota na kumfanya hata kuwa mtu wake wa karibu na chawa wake, ni yule ambaye atakayekuwa fedhuli kweli kweli katika kuwatia misukosuko, katika kuwapotosha wanadamu kwa ujumla, mwenye kashikashi kwa wanadamu, mwenye misukosuko kwa wanadamu, mwenye majaribu mazito kwa wanadamu, huyo anampaga dole na anamweka katika ikulu yake. Yajiu ahaduhum fayaqul, Bwana Mtume anasema kisha watuma, baada ya muda mrefu watarudi kwake na watafunga mstari kutoa ripoti ya kazi walizofanya, kazi walizopewa na baba lao Iblis, alayhi min Allahi ma yastahiq. Atakuja sasa mmoja wa kwanza kufunga pale mstarini, wa kwanza kukaa katika foleni, atakuja atasema fa'altu kadha wa kadha, leo nimefanya mambo makubwa sana, nimefanya kadha wa kadha katika kupotosha wanadamu na kuwasababishia kufanya maovu na kuwakera Mola wao. Iblis huko amekunja nne, atawaambia fayaqul, atasema ma sana'ta shay'a, kaa pembeni, hujafanya chochote kwa taarifa yako. Masaa yote niliyokutuma jambo ulilolifanya ni hili tu. Na hivyo hivyo watakuwa wanajitokeza mbele yake na kutoa ripoti, na wote atawapiga chini, atasema mmejitahidi, hamjafanya mambo makubwa niliyokuwa nikiyataka mimi. Akishakuja sasa anakuja komando mmoja, fedhuli mmoja, mwenye fitna nzito. Thumma yajiu ahaduhum, kisha anakuja sasa mmoja wao kutoa ripoti. Fayaqul, atasema Mimi leo nimedili na mke na mume, mimi leo nimejikita katika nyumba za watu. Ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi, leo nimedili na fulani na mkewe, nimewagombanisha, nimewagonganisha vichwa, nimewasha moto, nimehakikisha sijaondoka hadi talaka imetoka, nimevunja nyumba ya mtu leo. Sikilizeni sasa Bwana Mtume anasemaje? Iblis fayudnihi minhu, kabla ya kusema chochote atamwambia sogea, njoo kwanza. Habari ya kufurahisha hiyo. Kisha atasemaje? Wayaqul, akishamsogelea pale kwenye kiti chake atamwambia ni'ma anta, wewe safi sana, wewe hasa ndo komando wangu ninayemtegemea. Hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inatueleza ya kuwa moja ya kazi kuu ya shaitan, moja ya kazi kuu ya Iblis ni kufarakanisha baina ya mke na mume, ni kuvunja ndoa ya wanandoa. Hivyo basi, mwanamke yoyote atakayekuwa yeye hamu yake ghamu yake ni ndoa ivunjike, jambo dogo niache, nirejeshe kwetu, nimekuchoka babu, kwetu nilikuwa nikiishi vizuri, nipe karatasi yangu. Huyo ni mtumishi wa Iblis bila ya kujijua, na anafanya katika majukumu makuu ya Iblis ya kufarakanisha baina ya mke na mume na kuvunja ndoa ya Kiislamu kwa ujumla. Ndoa ya Kiislamu ni ibada, kama nilivyotangulia kusema wiki iliyopita, ni ibada pekee iliyoitwa nusu ya dini. Subhanallah, kitendo cha kuingia ndani ya ndoa, Bwana Mtume anasema hadhi yako, nafasi yako, daraja lako limekwisha panda, wewe una nusu ya dini hii tukufu ya Uislamu. Kisha akasema mcheni Allah katika nusu iliyobaki. Ndoa ikishavunjika lazima udrop, lazima ushuke, utatoka katika nusu ya dini. Sijui Allahu a'lam utakwenda kwenye kiasi gani cha dini. Na talaka, ndugu zangu, talaka katika Uislamu ikiwa imebidi, ikiwa hakuna budi, ikiwa talaka ndio suluhisho katika Uislamu, Uislamu haujakataza talaka panapobidi, lakini Uislamu unakwambia talaka ni halali, lakini ni halali inayomchukiza Allah jalla fi ulah. Sikiliza sasa, Alimamu Abu Daud anapokea hadithi hii kwa nambari 2178 ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia abghadul halali inda Allahi at-talaq, halali yenye kuchukiza mno mbele ya Allah ni halali, lakini inamchukiza Allah, nayo si nyingine ni talaka. Subhanallah, ina maana Allah hafurahii talaka. Panapobidi ametuwekea mlango wa talaka, kwa sababu ndoa ya Kiislamu ni imma kuishi kwa wema au kuachana kwa wema. Lakini wakati huo huo talaka ikitoka, bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah asiyesinzia, asiyelala, asiyeghafilika, hafurahii talaka. Nini maana yake? Maana yake dada zetu wazee wa talaka nginja nginja, wanamuudhi Mola wao, wanamkera Mola wao bila ya wao kujijua, maskini wa Mungu. Hadithi hii wengi katika maulama wameisahihisha na wako baadhi walioitia doa na dosari katika sanadi yake. Na kuna hadithi nimeisoma Lakini bahati mbaya nilipoona wanawachuoni wakasema ni maudhui, nilisikitika sana, kwa sababu kwangu ilikuwa ni hadithi tamu, hadithi tamu sana. Maudhui maana yake sio hadithi iliyothibiti kwa Mtume, imepachikwa kwa Mtume. Lakini wanawachuoni wanasema maana ya hadithi hii ni sahihi, sanadi yake ndiyo sahihi. Inasema nini? Tazawwaju, oweni, wala tutalliqu, wala msipendelee kutoa talaka, msipendelee kuacha. Kwa nini? Fa inna talaqa yahtazzu lahu arshu rrahman, kwani hakika ya talaka inapotoka arshi ya Rahmani inatikisika. Wanawachuoni wakasema maana ya hadithi hii ni maana sahihi, kwa sababu talaka ni katika mambo machache ambayo Bwana Mtume kayaita ni halali yenye kumchukiza Allah. Wakasema Allah akichukia talaka inapotoka, bila shaka arshi yake itatikisika. Maneno ya wanawachuoni watukufu wa Kiislamu walioanzisha njia hii mbaya kabisa ya sherehe za talaka. Sikilizeni dada zetu, mabinti zetu, mama zetu, walioanzisha hii tabia, huu mtindo wa usiku wa talaka, na wakauita kwa jina la talaka nginja nginja, hao mpaka wanaingia kaburini watakuwa wanakula madhambi, tena madhambi endelevu, kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na imekula kwao siku ya Kiyama. Hebu sikiliza sasa, walioanzisha mtindo huu mbaya, njia hii mbaya, desturi hii mbaya ya akishapata talaka anagharamika shughuli shekhe, vijora shekhe, sare sare shekhe, wanamiziki shekhe, pombe kwa wingi, wataambiwa kuleni na kunyweni kwa wingi, na vijembe, maneno ya mitaani, maneno ya kuudhi, kufru tupu. Walioanzisha tabia hii, mtindo huu, staili hii, madhambi yao hayatokatika mpaka siku ya Kiyama, labda watubie na warudi kwa Allah. Na wakishatubia wakajutia, wakakiria kuwa tulifanya makosa makubwa kuanzisha na kuendeleza tabia hii, Allah ni mwingi wa kusameh, atawasameh. Wapi umepata shekhe wangu? Sikiliza sasa, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2351, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di, na atakayeanzisha njia mbaya katika Uislamu, na atakayeanzisha mtindo mbaya katika Uislamu, na atakayeanzisha staili mbaya katika Uislamu, huyo juu yake ni madhambi mazito kwa kuanzisha kwake mtindo huo mbaya. Limeishia hapo ya Rasulullah? Jawabu hapana. Bwana Mtume anasema wa wizru man amila biha min ba'di, na kila watakaokuja wakafanya hicho hicho kwa kuiga, wakaendeleza mtindo huo mbaya, Bwana Mtume anasema kila wanapofanya wengine wakaiga hilo, Yule mastermind wa kwanza kuanzisha, Bwana Mtume anasema katika fungu lake, akaunti yake ya madhambi, madhambi yataendelea kuingia, kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa tabia hii na mtindo huu mbaya kabisa ya kusherekea talaka, tena kwa mtindo ulio haramu kabisa. Kisha Bwana Mtume alivyokuwa fundi akasema, min ghairi an yunqasa min awzarihim shay'un, kila mmoja atalipwa madhambi yake sawa na mwingine bila ya kupunguza chochote katika madhambi yao. Nini maana yake? Maana yake mwanzilishi wa usiku wa talaka, talaka nginja nginja, kila mwanamke anayeachika akifanya hilo, mwanzilishi anakula madhambi kama kawaida, na wale waliokuja kufanya baada yao watalipwa madhambi kama kawaida, na yule wa kwanza madhambi yataendelea kuingia katika akaunti yake kama kawaida. Kama ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia, kila mwanadamu anapouliwa duniani, kila roho ya mtu inapotolewa duniani, aliyetoa roho ya mtu atakula madhambi kama kawaida. Kisha mtoto wa kwanza wa Nabii Adam aliyeanzisha tabia hii ya kuua, aliua ndugu yake, katika akaunti yake pia yataingia madhambi, kwa sababu ndio mwanzilishi wa mauaji duniani. Hebu angalieni kaka yetu huyu mtoto wa Nabii Adam, Qabil, alimua Habil. Hivi watu wote wanaouawa duniani ana fungu lake. Hebu niambieni itakuwaje siku ya Kiyama huyu kaka yetu wa kwanza kuzaliwa katika watoto wa baba yetu Adam alayhi salam? Basi vivyo hivyo walioanzisha mtindo wa usiku wa talaka wakauita talaka nginja nginja, hao nao wataendelea kupata mafungu yao ya madhambi, hata kama walikwisha ondoka, walisherekea mara moja sherehe zile kwa sababu zilionekana katika social media, wakaja wajinga wajinga wengine wakaiga. Mwanzilishi Allah ndo anamjua, sisi hatumjui, atakula madhambi mpaka siku ya Kiyama. Hebu niambieni Waislamu, hichi kitu sio kitu cha kawaida hata kidogo. Na nasikitika sana nikikwambieni ya kuwa mtindo huu umekithiri mno katika nchi yetu. Na niliwaambia juzi hapo, nilinukuu baadhi ya matukio yaliyofanyika katika nchi yetu, wanawake mbalimbali wakisherekea talaka mbalimbali. Huu sasa ndo umekuwa mtindo wao, na huu ndo umekuwa staili yao, na maskini wa Mungu wanashikana masikio na kuigana kwa ujumla. Samahanini kutafutieni data ambazo niliziandaa leo, kwa sababu hutuba yangu hii itakuwa ni hutuba ya mwisho katika engo hili. Sikiliza sasa maneno mazito hayo ya dada yako, dada yangu wa Kiislamu. Na mimi nasikitika sana ndugu zangu, nendeni katika social media, tafuteni mwanamke asiyekuwa Muislamu aliyewahi kuandaa sherehe ya usiku wa talaka. Wanaoandaa jambo hili ni Waislamu tu. Mimi najiuliza wazazi wao wako wapi? Na cha kusikitisha, baadhi yao wazazi wao wameshiriki katika sherehe hizo. Sikiliza sasa vizuri. Wiki mbili zilizopita, Tanga huko maeneo ya Majengo, mwanamke mmoja wa Kiislamu anasema ameidai talaka. Mume akamtumia kwa njia ya simu, akamwambia haitoshi, amwandikie. Baada ya hapo akaitisha sherehe kabambe, watu wamekula, watu wamekunywa, miziki imepigwa, pombe imenywewa, haramu zimefanyika, na anasema ni talaka yangu ya tatu, hii ni mara ya tatu kuachika. Bwana Mtume anasema alhayau min aliman, haya imetokana na imani. Na akasema alhayau walimanu qurina, Haya na imani hivi viwili vimeambatanishwa, kimoja kikitoweka cha pili kinatoweka. Kutoweka kwa haya kwa wanawake hawa ni ishara tosha ya kuwa imani ilikwisha peperuka siku nyingi sana. Kama ile alitoshi, tarehe 17 Novemba mwaka 2020, maeneo ya Mwananyamala, mwanamke wa Kiislamu aliweka nadhiri, akiachika atafanya sherehe. Na ni kweli, baada ya kuachika alifanya sherehe ya usiku wa talaka. Septemba 2024, huko Zanzibar, mji wa ilmu, mji wa maulama, mji ambao asilimia 99.9 ni Waislamu. Wanawake waliweka usiku wa talaka, kesho yake shekhe wamechinja mbuzi. Angalia statement zao, sijamzulia mtu uongo, yamo ndani ya mtandao, wanajifedhehesha wenyewe mtandaoni. Wanasema shoga yetu, nina nukuu, shoga yetu lazima akae kwa kutulia na afanye umalaya. Sasa haya magroup, umoja wa masingle mothers, sio grupu jema, kwa sababu wenyewe wanatamka na hizi video zipo. Shoga yetu lazima akae kwa kutulia afanye umalaya. Sasa mnataka kutuambia masingle mother nyinyi mlioungana na kushadidia ndoa za wenzenu kuvunjwa, mnafanya umalaya? Subhanallah. Na kama hili halitoshi Waislamu, mwingine huyo mwaka 2025 mwezi wa April, kuna wasanii wa igizo la Jua Kali, na nataka niwaambie jua kali duniani hakuna jua kali, ni akhera. Jua litasogezwa karibu na vichwa vyetu kama maili moja tu. Waliandaa pati ya usiku wa talaka kwa ajili ya mwanamke mmoja ambaye ni maarufu, aliyeolewa na mwanaume mmoja ambaye ni maarufu, wakaita usiku wa talaka. Sikiliza binti wa Kiislamu anavyojigamba, na nukuu, anasema sio shida zangu kufanya sherehe. Sasa kwa nini niolewe kwa sherehe na nitoke bila sherehe? Mimi najiuliza, nani anakuongoza? Kitabu gani kinachokuongoza kilichokuambia kwa kuwa uliolewa kwa sherehe basi achika kwa sherehe? Kitabu cha Allah, kitabu cha Iblisi? Nimeolewa, kwa nini niolewe kwa sherehe na nitoke bila sherehe? Mimi ni mtoto wa Kitanga bwana. Watanga mnafedheheshwa. Tanga ni mji mzuri, watu wake wazuri, wakarimu, ni Waislamu kwa asilimia kubwa. Dada zenu wanawafedhehesha. Mimi ni mtoto wa Kitanga bwana, sherehe kwangu kama maji ya kunywa. Na isitoshe nimeitaka mwenyewe talaka. Ala, we subiri muda ukifika nitakwambia nipo kwenye maandalizi na nitawalika watu wengi wacheze, kunywa na kula kwa kadri watakavyojisikia. Hawa ndo dada zetu. Shekhe, hivi mwanamke hujui aliyoyapitia, hoja zao dhaifu. Hujui shekhe, wanawake wamepitia yapi mpaka wanafanya sherehe? Haya, nakuuliza, wamepitia yapi? Mwanamke ameteswa, mwanamke amesuguliwa nafsi na roho, mwanamke amekonda. Ndoa kwake sio ndoa tena, ni ndoano. Ndoa kwake si raha tena, ni karaha. Kateseka mpaka kakonda, mengi ameyapitia. Mwanaume kamwambukiza magonjwa kibao. Mwanaume alikuwa ni muhuni, mwanaume mlevi anampiga.
Yote tisa, sawa. Baada ya hapo si ndio akiachika afanye sherehe kwa mwongozo wa Mungu gani? Hapo ndipo sisi tunapo complain. Mimi najua kuna wanaume wanatesa wanawake, hawajui kuishi na wake zao kwa wema na ihsan. Kuna wanaume, hasa wanaume wa Kiislamu, wengi wao hawajasomea nidhamu, adabu za ndoa, hawajui haki za wake. Hilo mimi nalijua. Na ikifikia hatua hiyo, mwanaume anateseka ndani, mwanamke anateseka ndani, anakonda, anaadhibiwa, anateswa, pengine anapigwa mpaka anaumia. Uislamu umesema ndoa hiyo ivunjwe. Suala sasa, ndoa ikishavunjwa, kwa nini muandae sherehe? Sasa shekhe, si tunafurahi? Sisi tunaongozwa na Mungu, tunaye Mungu wetu, tunaongozwa na kitabu kitukufu kitakatifu, Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uislamu uliosema kama itafika pahala mwanaume anamtesa mwanamke, ndoa ivunjwe. Zama za Mtume kuna mwanaume alimdunda mkewe akamvunja mkono, Bwana Mtume mwenyewe aliivunja ile ndoa. Lakini mwanamke yule hatukumuona wala kumsikia akiandaa usiku wa talaka talaka, nginja nginja, au tinga tinga, au chinja chinja, hatujawahi kusikia. Shekhe sasa asishukuru, akishapokea talaka yake akarudi nyumbani kwa wazee wake, anaweza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Mola nakushukuru umenitoa katika adhabu hii, inatosha. Wanawachuoni wamesema anaweza kumshukuru Mola wake kwa hii kusema alhamdulillah, lakini sherehe, gharama, maneno ya ajabu, uhuni, mziki, pombe, mashoga humo humo ndani, mafedhuli humo humo ndani, wasagaji humo humo ndani, haya ndio tunayoyakemea, hayapo katika Uislamu na mnatutia aibu nyinyi wanawake. Ndugu zangu Waislamu, niwaambie hawa ndugu zangu wanaosherekea kuwa masingle mother, hamjui kama Allah amesema ndani ya Qur'ani ya kuwa mnaosherekea kuwa masingle mother, hamjui ya kuwa Allah anatuambia ndani ya Qur'an ametuumba kwa jozi mbili, ametuumba mapacha, ametuumba kuwa ni kurwa na doto, ametuumba kuwa ni jike na dume, ili tuje tuoane na tuzaliane na tuendelee kumwabudia Mola wetu mlezi. Nyinyi usingo haupo katika Uislamu. Katika Suratu Naba, Suratu Naba amma yatasaalun, Allah anasema wa khalaqnakum azwaja, na tumekuumbeni kwa jozi, tumekuumbeni kuwa pacha, tumekuumbeni wawili wawili, jike na dume, ili muje kuoana. Usingo upweke katika Uislamu hilo halikubaliki, na kuwa wawili wawili ni katika halali na wala sio katika haramu. Katika Suratu Dhariyat Allah anasema, aya hizi hamzijui nyie, hamjasoma dini, ndio maana Adhariyat, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, na katika kila jambo tumeumba jozi mbili, jike na dume, mwanaume na mwanamke. Hata wanyama, nenda, kuna mbuzi jike, mbuzi dume. Hata kuku, kuna kuku jike na kuna mzee jogoo. Nasi pia Allah anasema tumekuumbeni kuwa wawili wawili, jozi mbili, tumekuumbeni kuwa ni wenza wawili wawili, ili mupate kuzingatia na kutia akilini. Wazee watalaka nginja nginja, hamjui ya kuwa mnajivua nguo, kwa sababu Qur'an inasema ndoa ni vazi, ndoa ni nguo, ndoa ni sitara. Aliyekosa ndoa huyo ni sawa na aliye uchi.
Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa mara ya pili ninarudi kwenu kujihusia mimi mwenyewe na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu, na nakuhusieni na nyinyi pia kumcha Allah jalla fi ulah. Wanawake wanaoshadidia talaka siku zote, ambao neno la talaka haliishi katika vinywa vyao, na wakishapata talaka wanakuwa kichwa mchunga, wanaiga wenzao kuandaa usiku wa talaka, talaka nginja nginja. Kwa taarifa yenu, mnajivua nguo, mko uchi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kwa sababu Qur'ani tukufu inatuambia mwanaume ni vazi la mwanamke na mwanamke ni vazi la mwanaume. Kila mmoja kwa kitendo cha ndoa halali ya Kiislamu amekwisha msitiri mwenzake, amekwisha mfunika mwenzake na kumpendezesha. Al-Baqara sura ya pili aya nambari 187, Allah anasema hunna libasun lakum, nyinyi wanaume wanawake ni vazi kwenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi wanaume ni vazi kwa wanawake. Ina maana ndoa ikivunjika, vazi limedondoka, vazi limetoka, muhusika atabakia kuwa uchi tu. Dada zetu wanajivua nguo ya ndoa, kisha wanakwenda kusherekea huku wakiwa uchi bila ya kujijua. Enyi mnaofurahia usingo madha, enyi mnaofurahia usingo madha, hamjui ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mke wa ndoa kamwita boss, kamwita bi mkubwa. Kwa taarifa yako, kamwagia sifa kede kede, sifa kemkem, kamvalisha taji ya uqueen, umalikia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametaja Al-Hafidhu As-Sunni katika kitabu cha Amalul Yaumi wal Laila ukurasa wa 380 ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, wal mar'atu sayyidatu baitiha, na mwanamke ni bosi wa nyumba yake, na mwanamke ni bi mkubwa wa nyumba yake, na mwanamke ni malikia katika nyumba yake. Na nyumba hapa imekusudiwa nyumba ya mume wake, na mwanamke aliyekusudiwa hapa ni mwanamke wa ndoa. Kama hili halitoshi, katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, mke, namzungumzia mke, simzungumzii single mother. Mke Bwana Mtume amembebesha majukumu mazito ya nyumba ya mume wake. Naam, hamalaha al-Mustafa al-mas'uliyata kullaha. Bwana Mtume Muhammad amembebesha mwanamke usimamizi kamili wa nyumba ya mume wake. Akasemaje? Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke ni mchunga juu ya nyumba ya mume wake, Na mwanamke ni msimamizi wa nyumba ya mume wake na watoto wake kwa ujumla, na atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Vyote hivi hawavitaki tena. Ndani ana mume anamwagiza kalete hiki, kalete hiki, umeme umeisha, nunua haraka, nitumie credit kwenye simu, rudi na pempas ya mtoto, maziwa ya mtoto yameisha. Ametulia ndani, hataki, anataka kuzurura kama kuku na kujiunga kwenye vikundi vyao ambavyo havina kheri. Kama mlivyosikia wanasema mwenzetu anaachika sasa aendelee na umalaya. Maneno haya yanatamkwa na mabinti wa Kiislamu na yamo ndani ya social media. Enyi wanawake wa mjini, enyi wazee wa nginja nginja, kwa kukataa kwenu ndoa ya Kiislamu na kuchagua kwenu usingo madha, mukae mukifahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekwisha wakana siku nyingi sana. Sikiza Bwana Mtume anasemaje, kama ilivyokuja katika sahihu ya Ibn Majah hadithi nambari 1846. Bwana Mtume anasema nikahu min sunnati, ndoa ni katika sunna yangu. Faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni, aliyekataa sunna yangu hii ya ndoa hakika siyo katika mimi, hayuko pamoja na mimi. Dada zetu, mabinti zetu na mama zetu, hamjui ya kuwa mwanaume ni nguzo ya mwanamke, na mwanamke yoyote ambaye hana mume haheshimiki huko mitaani. Hata hawa vijana masharobaro wakimgundua mtu ni mke wa mtu, watafanya timing zote katika kumfatafata na watakuwa makini kweli kweli, hapa nadili na mke wa mtu kuliko single mother. Wanakuwaga hawana wasiwasi vijana na masingle mother. Nguzo kuu ya mwanamke ni mwanaume, ni mumewe. Na kila mwanaume mwenye mafanikio, maulama wanasema kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke shupavu imara. Na kila mwanamke ambaye pia ana mafanikio na ametulia na ana heshima, appearance yake ukimwona tu unamheshimu, ana nuru, ujue nyuma yake kuna mwanaume anajitoa muhanga, anahangaika huko kuhakikisha mke wake na watoto wake wanaishi vizuri. Mnaojifanya mmedata na kujizima data, hamjui ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia wanaume ni wachache. Nendeni hospitali ya Temeke, angalieni kwa siku mama zetu wanapojifungua idadi ya watoto wa kike ni ngapi na watoto wa kiume ni ngapi. Wanaume wenyewe ni wachache, kisha wanawake wanaringa, wanakwambia hatuna haja ya ndoa, mwanamke anaweza kujitosa mwenyewe na akaendesha maisha yake mwenyewe. Kuna swala la matamanio, mtafanyaje? Ndio utasikia upande wa wanaume tuna mashoga, lakini upande wa wanawake wana wasagaji. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5231, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2671, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, na nihitimishe kupitia sentensi mbili hizi: inna min ashrati saa, hakika katika alama za kiyama. Sikilizeni, alama takriban 6 alizozitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kiyama. Hakika katika alama za kiyama, an yadhhaba alilmu, ilmu kuondoka, ilmu ya dini itaondoka, itapaa. Wayadhhara aljahlu, Ujinga utadhihiri na kuenea. Wayushrab alkhamru, pombe tanywewa kweli kweli. Wayafshu zina, na zina itaenea na kusambaa kweli kweli. Wayaqilla rijal, na wanaume watakuja kuwa ni wachache mno. Wayakthura nisa, na wanawake watakuwa wengi mno. Hatta yakuna li 50 imra'atin alqayyimu alwahid. Bwana Mtume anasema kuna zama zinakuja, nyumba itakuwa ina wanawake 50, mwanaume mmoja. Nyumba itakuwa ina wanawake 50, mwanaume mmoja. Huko Ulaya huko kuna visiwa, wanawake wanahangaika, wanaume ni wachache, mpaka wanatangaza kwenye mitandao, mwanaume akienda kwenye nchi ile kuoa atapewa hiki na hiki na kile. Mwanaume ndio mpango mzima. Mwanaume ni dhahabu na lulu, hamwezi kuishi bila wanaume. Acheni kujidanganya. Mkimwona mende tu mnaruka, panya anawatisha. Panya atokee chumbani, ataruka na kulia, ataomba msaada kwa mumewe. Kuna panya humu ndani. We si nginja nginja, tumpige teke tu huyu panya. Nyinyi madhaifu, msilazimishe. Waislamu, nihitimishe niseme ya kuwa baada ya kusikia ya kuwa kukimbilia kuvunja ndoa ni kazi ya shaitani, na wanaokimbilia na kushikilia bango niache, nirudishe kwetu, nipe talaka yangu, nipe karatasi yangu, nimechoka, kila kitu talaka, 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 kwamba hawa wanafanya kazi ya shaitani na wanamsaidia Iblis katika kazi zake za kutaka kuvunja nyumba ya Waislamu. Sasa nihitimishe nikwambieni ya kuwa miongoni mwa kazi za uchawi na wachawi ni kusambaratisha ndoa. Miongoni mwa kazi za uchawi na wachawi ni kusambaratisha ndoa. Na hitimisha Suratul Baqara aya nambari 102, Allah anasema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Wachawi wanajifunza uchawi kupitia Haruta na Marut, uchawi ambao ndio chanzo cha kufarakanisha baina ya mke na mume. Miongoni mwa kazi kuu ya uchawi na wachawi kuvunja ndoa. Dada zangu, mtakuwa wageni wa nani siku ya kiyama nyie? Upande mmoja mnamsaidia Ibilisi kazi zake, upande mwingine ni wanga bila kujijua. Nihitimishe khutba yangu ndugu zangu, hata anayefitinisha baina ya mke na mume akavunja ndoa ya mtu kwa fitna, Bwana Mtume pia akamkataa. Na namalizia hadithi ya mwisho, Sahihu Abi Daud, hadithi nambari 2175, Sunan Al-Kubra ya Al-Imamu An-Nasai, hadithi nambari 9214. Bwana Mtume anasema laisa minna, laisa minna, si katika sisi, hayuko na sisi, hayuko na mimi, nami siko naye. Ni nani huyo ambaye Muhammad ibn Abdullah anamkataa katu katu? Man khabbaba imra'atan ala zawjiha, anayemuharibia mwanamke kwa mume wake. Yani mwanamke hajadai talaka yeye, mdudu mtu kajitokeza kati ya fitna mkewe hivi nini, mwanaume kamwacha mkewe. Bwana Mtume anasema hayuko pamoja na mimi yeyote anayemharibia mwanamke ndoa yake. Kisha akasema au abdan ala sayyidihi, na wala hayuko na mimi anayemharibia mtumishi mfanyakazi kwa bosi wake. Kati ya fitna mpaka kafukuzwa. Mtume anasema huyo hayuko na mimi. Kama Muhammad anakuambia hauko na mimi, utakuwa mgeni wa nani siku ya Kiyama wewe? Wanawake wa Kiislamu, badilikeni. Mimi sijaja kuwashambulia kama mnavyosema, Huyu shehe naye bana hapendi wanawake, kila kukisha wanawake. Wallahi, nondo ninazowapiga wanaume dhidi ya wake zao ni nyingi na kubwa kuliko nondo ninazowapiga nyie, kwa taarifa yenu. Mpaka baadhi ya watu wananiita mimi ni mtetezi wa wanawake, lakini siko kumfurahisha mtu, sipo kumfurahisha mtu. Mimi nakuja na maneno ya Allah na mtume wake, atakayefurahi he wallah, atakayechukia he wallah, lakini sina nia ya kumchukiza Muislamu, kwa sababu kumchukiza Muislamu mwenzako kusudi ni katika madhambi makubwa sana. Ikibidi kuomba talaka, kwa sababu ndoa tena si ndoa, ni ndoano. Hamna raha tena, ni karaha, hamuishi kwa wema. Qur'an inasema achaneni kwa wema, na ukisha achwa kwa wema, chuchumaa, tumikia eda. Mimi nina wasiwasi na wazee wa nginja nginja, wakiachwa wanakaga talaka. Talaka ni sheria ya Allah, ni agizo la Allah, amri ya Allah. Kosa lingine wanavunja mpaka amri ya Allah. Nimkalie eda mimi huyo? Nimkalie eda wa nini? Shosti, mimi siwezi kumkalia eda. Humkomoi mwanaume, unajikomoa mwenyewe. Siku ya Kiyama utakuwa una maswali mengi sana ya kujibu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma ihdina wahdi bina, ihdi nisaana wahdi rijalana wahdi auladana wahdi banatana, ihdina jami'an ila sawa'i sirat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.